Kenya inaendelea kuendeleza juhudi za kutaka kushirikishwa kwa washikadau tofauti ulimwenguni kuangazia changamoto za matumizi ya dawa za kulevya. Akizungumza kwenye kongamano linalotathmini ubora wa sheria ya jinsia kuhusu matumizi ya dawa hizo mjini Vienna huko Austria, mwenyekiti wa bodi inayokabili dawa za kulevya humu nchini Stephen Mairo amesema kuna haja ya kuweka mikakati thabiti kukabili matumizi ya bidhaa hizo hatari na kuvitaka vituo vya kurekebisha tabia kukaza kamba. Wanawake wametajwa kuathirika zaidi na dawa hizo.
As you are all aware, drug abuse affects both men and women differently. Looking at the different aspects of drug control, we note the diversity in drug use patterns and its impact on other genders. While more men are likely to use drugs than women, it's worth noting that the impact of drug abuse is greater on women than men.